Angalia mwanadamu, tuko siku za hatari, tena nyakati za mwisho. Mungu amekutumia manabii, Mungu amekutumia wajumbe wake. Umekataa injili ya Mungu siku za kutosha. Mungu anajaribu kukuvuta kwake. Bwana amekutumia wainjilisti, Bwana amekuonya, Bwana ametumia njia zote. Bwana amekutumia wahubiri wengi, lakini bado unazidi kung'ang'ania ile zambi yako. Ni hiyo hiyo zambi yako ambayo unajikuta kwamba hata ukifika wakati wa kumuomba Mungu unakosa hata nguvu, unashindwa, unakosa hata nguvu, unakosa kuwa na ile imani kwamba maombi yako yanajibiwa, kiasi kwamba hata ndani yako unajifikiri kwamba, unajihisi kwamba Mungu amekukataa. Bwana Mungu anatafuta roho yako na nafsi yako. Tubu. Hakuna kitu ambacho kisichowezekana kwa Mungu. Jaribu kubadilisha mwenendo wako. Inawezekana umemkataa Mungu siku za kutosha. Hapo ulipo kuna zambi ambayo unaifanya, unairudilia ile ile zambi. Unakuwa mtumwa wa zambi. Maana neno la Mungu linasema watendao zambi, wale wafanyao zambi ni watumwa wa zambi. Hakuna mtumwa wa zambi ambaye ataurithi uzima wa milele. Na hiyo zambi yako inakufarakanisha na Mungu, maana unairudilia kila siku. Na zambi ukikuwa unairudilia kila siku, huo unakuwa ni uovu sasa. Mbona umehubiriwa sana kila siku? Mbona moyo wako unakuwa mgumu mbele za Mungu? Mungu anakuletea ujumbe. Mungu anakutumia watumishi. Toka uliokoka, hautaki kubadilisha matendo yako. Tabia zako ni zile zile. Chunguza tabia zako toka ukubali wokovu mpaka leo haujabadilika. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu ambaye haujamkubali Yesu, mtu yote ambayo bado hajaokoka wala kubatizwa, tuko nyakati za mwisho. Neno la Mungu linasema wakati ni sasa na wokovu ni sasa. Shetani anakunongoneza ndani ya roho yako kwamba utatubu, utamtumikia Mungu wakati utakuwa mzee. Wakati umezeeka wewe acha. Shetani anakudanganya. Shetani anakupiga. Ni vijana wangapi ambao wanamuacha Mungu? Ni vijana wangapi ambao wanaondoka kwenye hii dunia, ambao ni watoto zaidi yako? Zambi ambayo inakutesa ni zambi ya uzinzi. Una mke wako lakini unatamani wake wa wenzako. Zambi ambayo inakutesa ni zambi ya kuwasema watu vibaya. Unajiona kwamba wewe ni mbora kuliko wengine. Unasahau neno la Mungu linasema kwamba kila mtu amuone mwenzie kuwa bora kuliko yeye. Zambi ambayo inakutesa ni ile kwamba wewe kujiona kwamba wewe ni mdogo, hujafika nafasi ya kumtumikia Mungu. Unahitaji kula maisha ya ujana. Shetani amekunongoneza ndani ya moyo wako kwamba bado una siku nyingi za kuishi. Unadanganywa. Zambi yako ni wizi. Unaiba.
Hata sehemu ya 10 amtolee Mungu. Kazi unatumika, mshahara unapata, lakini haumtolee Mungu sehemu ya 10. Milango itafungukaje ya mbinguni na wakati sehemu ya 10 hauitoi? Huwakumbuki maskini. Zambi yako baada ya kufanikisha maisha, unadharau watu wengine, unashindwa kusaidia ndugu zako wa familia, unashindwa kutoa, unategemea kupokea. Ndo kwa maana leo unaona maisha yako ni magumu. Wengine wanapagawa na pepo, wengine wanapatwa na shida. Umepatwa na shida, ndoa yako inaharibika, mke amekukimbia, mume amekukimbia, kwa sababu umemwacha Mungu. Hayo ni mapigo kutoka kwa Mungu. Mungu anakukumbusha kumrudilia. Ndio kwa maana kila mara ukilala unakuwa unaogopa. Ni kwa sababu mwanadamu amemwacha Mungu mbali. Neno la Mungu linasema wale waoga wanakimbia, waovu wanakimbia, wanafikiri kwamba wamefatwa na simba nyuma, kumbe ni uoga wao. Ndivyo ulivyo. Alipogeuzia mgongo Lutu baada ya kukimbia na kuiacha Sodoma, Lutu aligeuzia mgongo. Lakini wewe unataka kugeukia mambo ya ulimwengu. Bwana anasema uyageuzie mgongo, lakini wewe unageuka kutazama Sodoma. Mke wa Lutu amegeuka nguzo ya chumvi kwa sababu ya kutaka kuangalia mambo ya ulimwengu. Kama Bwana amekuita, nenda na Bwana, usitazame nyuma. Lakini wewe unaondoka katika huduma za Mungu, bado unatazama nyuma. Mtu akikusema unataka kujibiana naye. Mtu akikusema unaweka makosa yake wazi. Unasahau neno la Mungu linasema kwamba waombeeni wale wanaowauzi, wapendeni wale wanaowachukia. Mmesikia kwamba imenenwa, Bwana anasema, mmesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na kumchukia adui wako. Lakini mimi Yesu ninasema, wapendeni maadui zenu na kuombea. Msipowasamehe watu makosa yao, hata Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Umesahau hilo andiko. Inawezekana umeshalisikia lakini bado haujalisoma, kwa sababu hata Biblia nyumbani kwako hauna, na unataka kwenda mbinguni. Bado una mizigo haujaacha, unatamani kuacha uchawi wako, lakini unahofia siku utatoboa siri, utaacha, wanadamu watakuua. Mungu anasema hatakutupa. Achana na njia zako mbaya, mwanadamu. Ni afadhali ungekosa ulimwengu wote huu, lakini nafsi yako na roho yako ikapate uzima wa milele, tukamlaki Bwana hewani. Mbona unang'ang'ania mke wa mtu? Huyo mke, hiyo ni dhambi yako. Wewe unatenda hiyo dhambi. Huyo mke ambayo wewe uko naye si mke wako. Umemwacha mke wako, lakini unakwenda na mke wa mtu mwingine, na moyo wako unakushuhudia kwamba huyu si mke wangu. Hiyo ni dhambi ambayo itakupeleka jehanamu. Wewe binti, unajua kwamba huyu ni mume wa mtu, ukajiridhisha na maneno ya wanadamu kusema kwamba kitu chema Kinakwenda kuchangiwa. Huwezi kuchangia mume